Lane 3, Eric from Champion Rise. Lane 4, Avi from Talas.
Vijana wakionyesha umahiri wao katika mashindano ya taifa ya kuogelea kwenye bwawa la kisasa la shule kimataifa ya Tanganyika. Waogeleaji hao wanasema kufungwa kwa vifaa vya kisasa vya kupima muda vitawasaidia kufanya vyema katika mashindano ya kimataifa.
Pia hizi teknolojia mpya tulizoletewa zitatusaidia sana, kwa sababu tukienda kwenye mashindano ya kimataifa wenzetu wanakuwa wameshazoea teknolojia kama hizi, kwa hiyo wao wanakuwa na urahisi zaidi kuliko sisi.
Tuhamasisha kama waogeleaji kwa sababu tunaweza kuwa tunakuja mazoezini ila kuzoea teknolojia mpya ambayo wametupa.
Mkurugenzi wa shule ya kimataifa ya Tanganyika Mark Hedman na makocha kutoka timu zinazoshiriki mashindano hayo wanasema ufungaji wa vifaa hivyo utasaidia kupunguza gharama za kwenda kutafuta muda wa kufuzu kwa mashindano ya kimataifa nje ya nchi.
Hoping is that we're supporting Tanzanian swimming and we're inspiring the next generation of swimmers here in Tanzania to train hard and hopefully meet not only national expectations but also opportunities to perform and compete around the world.
Viwango vyake ni vya kimataifa, yaani ukiwa na mida mizuri kwa sasa, kwa maana kwamba kupata mashindano ya kwenda makubwa ya dunia ya Umoja wa Commonwealth naita Olimpiki ni rahisi kwa sababu unapata muda ambao ni sahihi zaidi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha mchezo wa kuogelea nchini Imani Dominic anasema mashindano ya kuogelea ya taifa yatasaidia kupata wachezaji wa timu ya taifa.
Haya mashindano vile vile ni sehemu ya kuwapima, lakini vile vile kuongeza baadhi ya wachezaji ambao wameimprove mida yao. Watakaofanya vizuri hapa vile vile wana nafasi ya kuingia kwenye timu ya Kana inayoenda Nairobi mwishoni mwa mwezi wa 11.
Mashindano ya taifa ya kuogelea yanashirikisha wachezaji chipukizi kutoka mikoa mbalimbali nchini. BC1, kama ulivyoona vijana hawa wanazidi kushindana kwenye bwawa ambalo limewekwa vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vinapima ule muda wa kimataifa. Kwa hivyo hakuna haja tena ya kusafiri kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kupima viwango vyao. Mwogeleaji yote wa Tanzania anaweza kuja kujipima hapa na akapata ule muda sahihi kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Nikiripoti kutoka bwawa hili la uogeleaji la IST hapa jijini Dar es Salaam, Malio CHETO, TBC1.